Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli juzi tulimsikia Gavana Mombasa akilaumu Mheshimiwa Rais William Ruto kuhusu barabara ya Mwakirunge. Japokuwa rais ni wa Kenya nzima na anapokuja kuanzisha mradi lazima utachukua muda, Mheshimiwa Gavana. Lakini wewe unapomlaumu rais, unapomwambia kama kazi imemshinda akuambie wewe, Mombasa Municipal Stadium imekushinda Gavana, ambapo kuwa una uwezo wewe unavyodai una uwezo, kwa nini usitengeze Mombasa Municipal Stadium, Mheshimiwa Gavana, kama kweli wewe umejiamini? Leo swala hili wewe unalikwepa, unataka kujipiga kisiasa, ambao unataka kuanzisha vita wewe na serikali kuu, na hutaiweza serikali kuu, Mheshimiwa Gavana. Wewe Mheshimiwa Bedzimba, umekaa kipindi cha kwanza miaka 5, umefanya nini katika sehemu ya Kisauni? Huko huko Mwakirunge umefanya nini? Mpaka Mheshimiwa Limbogo ndio ameitengeza Mwakirunge. Wewe Mheshimiwa Bedzimba hukufanya lolote mpaka Mheshimiwa Ali Menza Mbogo alipoingia ndio akaitengeza wapi Mwakirunge. Amejaribu sana Mheshimiwa Ali Mbogo, lakini wewe Bedzimba hujafanya lolote. Na mpaka sasa Bedzimba, kitu gani watu wa Kisauni wanaweza kujivunia? Mimi nakushangaa Bedzimba, kwa sababu kitu unachokifanya kikubwa wewe ni basari na kuwapata kina mama vifuko vya unga na sukari. Hicho ndio watu wa Kisauni watakushukuru nacho, lakini Bedzimba hujafanya lolote kwa wakazi wa Kisauni bado. Barabara ngapi Ali Mbogo amezijenga? Shule ngapi Ali Mbogo amezijenga kwa muda wa miaka 5? Wewe umekaa kipindi cha kwanza miaka 5 hiyo hiyo Mwakirunge kufanya lolote. Wewe Mheshimiwa Gavana, leo dispensary ndani ya Junda imekuwa gofu, mbona uitengezi na wewe umejiamini? Leo Mombasa haina hata Mombasa haina hata uwanja. Wewe uone aibu wewe Gavana, wazunguka tu na ma-PR. Mimi nakushangaa boss unaposema rais ameshindwa. Rais ameshindwa nani? Ni rais wa Kenya nzima, lazima apeleke mradi kila sehemu. Wewe Jomvu hakuna hata drainage. Ndani ya Mwamlai hakuna barabara mbovu. Mwamlai Jomvu huku. Njoo Jomvu Mikanjuni hapa hakuna barabara. Mshomoroni mbaya, na ni barabara za county government. Yuwapi waziri wako? Wewe gavana, wewe ndio una aibu nyingi. Leo mataa hayawaki sehemu nyingi hayawaki, hadi balbu hakuna. Wewe gavana, wewe una aibu nyingi sana, wewe hata hufai kuzungumza gavana. Kitu chengine ndugu zanguni, ndugu zetu, hii eneo la pwani lina kaunti 6, hususan Taveta, Kwale, Lamu, Mombasa, Kilifi, kaunti 6. Lakini tunaona ndugu zetu wengine ambao ni wazaliwa wa Mombasa wanafanya kazi Taita Taveta, wanasundugwa sana kule Taita Taveta katika hospitali za Taita Taveta, ambao kule ni manasi, ni madaktari kule Taita Taveta, lakini leo wanasundugwa kweli kweli ndani ya Taita Taveta, na wanapotoa wagonjwa kule Taita Taveta kuwaleta Mombasa wanapata huduma vizuri, wala hawasundugwi hapa Mombasa. Lakini iweje wewe gavana wa Taita Taveta, ndugu zetu wamepata kazi ile ni professional madaktari, lakini wanasundugwa ndani ya Taita Taveta. Sasa hizi jumuiya ya pwani ni ipi ambayo mwaitaka nyinyi wewe gavana wa Taita Taveta? Huu pwani ambao mnautaka nyinyi ni upi? Kwa hiyo ndugu zetu wa Taita Taveta lazima mujivishe haya. Mnapotoka na wagonjwa wenu kuwaleta Mombasa wanapata huduma mzuri. Lakini iweje mkazi wa Mombasa ameapply akapata udaktari Taita Taveta na yuwafanya kazi, lakini anapofanya kosa wala kosa si lake, mnamsingizia, mnamsunduga sana. Kwa hiyo hii jumuiya ya pwani naona ni urongo. Mimi siamini kama Taita Taveta kama namna hii, kama ni eneo la pwani, siamini mimi. Kwa sababu ule upwani hawana wa Taita Taveta hawana upwani. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba mimi nasikitika sana na ndugu yetu Dan Manyala ya kwamba barabara ya Amani Primary ni mbaya sana.
Barabara ya Amani Primary hapa Mikindani ni mbaya, na nishamwambia barabara ni mbovu mno, lakini wapi? Ndio nikamwambia Mheshimiwa Abdul Swamad, usitusemeshe wewe, huna lolote la kuzungumzia ndani ya mji huu wa Mombasa, bali isipokuwa wewe watafuta kiki, lakini hauna kiki. Waziri wa biashara ndani ya Mombasa County, tunakwambia umefeli. Mheshimiwa Othman, umefeli. Leo mkazi wa Mombasa County zile dhiki anazozipata kuhusu masuala ya biashara, anavyosumbuliwa na askari wanu wa inspector, wala hakuna lolote mpaka mtu atozwe pesa aliyoachiwa. Hii mwawatuma hawa askari wenu waokote pesa kwa wenye maduka na wenye kuuza mitungi ya gesi ama ni vipi? Ndio niliwaambia mimi juzi kwamba huu ni ulaji mumewatafutia askari wenu wa inspectorate, ni ulaji mkubwa sana. Kwa hivyo Mheshimiwa Othman, hii corruption kwa watu wako ni kubwa sana. Leo mfanyabiashara hajimudu kwa tatizo niliwaambia gavana analolifanya ni PR. Je, tumeyaona hatukuyaona? Muda mchache askari wanazunguka kama nyuki kukusanya pesa. Wewe Mheshimiwa Othman, tuambie hii umewapatia ruhusa wewe ama ni vipi bosi? Kwa hiyo haiwezekani leo mimi nifanye biashara, lazima muje kwa njia nzuri. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba mimi nasikitika kama leo tunaona wakazi wa Jomvu ile hali ambao wanapitia kuhusu barabara kuanzia hapo Hakika mpaka Jomvu Kuu, barabara iko hali gani? Barabara iko hali mbaya sana. Ndio maanake jana ilipofika sehemu yetu ya Jomvu, kufika kule, wananchi wa Jomvu wanasema wanamwombea Mungu mheshimiwa aliyekuwa mbunge wa Jomvu Mheshimiwa Ramadhani Seif Kajembe almarhumu Ramadhani Seif Kajembe kwamba hii barabara leo kama ingekuwa ni Kajembe ingekuwa haiko hivi. Angalieni wananchi wanavyotoa dukuduku zao. Mheshimiwa Badi yuko wapi? Kama raia wamkumbuka almarhumu Seif Kajembe kwa ile barabara ya Jomvu, leo barabara iko hali ile. Barabara mama, wewe Badi uko wapi bosi? Utatuambia fuateni Dan Manyala. Dan Manyala barabara zote zimemshinda. Sasa mimi nashangaa hawa mawaziri. Mimi kwa uchunguzi wangu nimeona mawaziri wa Mombasa County wamewekwa tu kama mawaziri, lakini kila kitu mpaka ruhusa itoke kwa gavana. Gavana Mombasa ndio waziri na ndio gavana. Zile nembo zote, waziri sijui wa transport, waziri sijui wa nini, wote hawa hawana nguvu ya kufanya jambo lolote mpaka gavana. Sasa ilikuwa ina haja gani wewe gavana uchague mawaziri kama kazi zote mpaka idhini utoe wewe? Mheshimiwa Abdul Swamad, kama mawaziri umewachagua hawana pawa yoyote mpaka wewe, ilikuwa ina haja gani uweke mawaziri? Ungejeka wewe mwenyewe. Gavana wewe tena wewe huwa ni waziri. Kwa hiyo unapofuata eneo hilo kwa mawaziri kuwafuata kuhusu shida fulani, unaambia hii mpaka gavana. Wewe gavana, kwa nini umetuchagulia mawaziri kumbe kazi zote azifanya wewe? Wacha kuwadawa kazi za Mombasa County. Juzi tu wewe gavana umewafuta vijana wangapi makazi? Sasa vijana watafuta kazi, wewe wafuta kazi. Akili yako iko wapi mheshimiwa gavana? Kwa hiyo gavana, mimi nakwambia wewe ni ugavana wa one term. Sisi tunataka hao vichuzi wako watujibu, vichuzi Vitoria wako watujibu, lakini wewe ni gavana wa one term, Mheshimiwa Abdul Swamad. Leo watu wana machungu, wana watoto wasomesha kila kitu, unakuja unawafuta. Alafu mnasema oh, Mheshimiwa Ali Mbogo. Mheshimiwa Ali Mbogo anafanya mahesabu yake, anajipanga na watu wanajipanga. Lakini Mheshimiwa Abdul Swamad, hivyo unavyoenda sivyo. Wape uhuru mawaziri. Sio waziri hawezi fanya jambo lolote mpaka wewe. Basi ungewafuta mawaziri, hawana maana. Kwanza tuambie nyumba za Pakistan. Je, ni vipi wakazi wa Pakistan watarudi hawarudi? Kwa sababu tumemwona Senator Mheshimiwa Miraji alituambia hawatarudi, ambapo kwa yeye mwenyewe ni mwathirika, lakini ameshindwa kuwatetea ndugu zake wa Pakistan, Mheshimiwa Miraji. Kwa hiyo hii ni aibu kwa viongozi tulionao ndani ya mkoa huu wa Mombasa ama wa Pwani, ni aibu sana. Viongozi mabubu, viongozi tena. Mheshimiwa Miraji kwa watu atatetea rasilimali, atatetea, uwatetea nini wewe Mheshimiwa Miraji? Kama ndugu zako wanadhulumiwa, Kwa sababu ile jambo la mfadhili wako Mheshimiwa Shahbal, hili jambo la nyumba za Pakistan la mfadhili wako Suleiman Shahbal, huwezi kuliingilia wewe kwa sababu walipa fadhila wewe. Kwa hiyo tuna mengi Mheshimiwa Miraji, tutakuja kwambia bado ngoma ndio inaalika maua. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.